Awali ya yote nichukue nafasi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano John Magufuli kwa tangazo analozidi kulitoa, akionyesha wazi kwamba ni mcha Mungu na ni mtu ambaye anamcha Mungu na kumtegemea. Amefanya jambo ambalo haijuzu serikali ilifanye. Serikali nyingi zinasema serikali haina dini. Amen. Lakini hii ya Magufuli ina dini. Makofi kwa ajili ya mtumishi huyo. Ni hatua chache sana watu kujinyenyekesha kiasi hicho cha kusema taifa likae limuombe Mungu, natoa siku tatu watu waende wamuombe Mungu. Aghalabu kusikia maneno kama haya kutoka kwa viongozi wa nchi. Hii ni ya kipekee sana. Wengi utasikia serikali haina dini, serikali haijui chochote, lakini huyu kavaa magunia. Amen. Asante Mungu kwa kutupa kiongozi mzuri wa kujua mambo ya Mungu kiasi hiki. Haya ndio anasema Mchungaji Robert anahubiri vitu gani? Ndio anahubiri Injili. Amen. Kwa sababu tauni ikiondolewa ukarudi dhambini. Tauni ukiondolewa ukarudi kwenye mchepuko wako. Sasa Mungu ana maana gani ya kuweka kuzuio hilo? Tunapotubu dhambi, tunapomlingana Bwana aondoe kitu, lazima sisi tuondoe na si dhambi. Sio kuchukua gari kupiga panda barabarani na mpiga makopo. Bwana ondoa dhambi, ondoa ni tauni itoke Bwana, samee, samee, ili iweje? Watu wa Yakobo, watu wa Israeli, watu wa Tanzania, watu wa dunia inabidi wahubiriwe waache dhambi ili tauni itoke. Amen. Tunapotubu tukiwa ndani ya jengo tumefungiwa, tumwambie Mungu, nikitoka hapa tauni hii ikiondoka sitarudia dhambi tena. Mungu ninatubu, ukininusuru katika janga hili la tauni, mimi ndio nitakuwa mtumishi wako. Nilikuwa nikiiba zaka, sitaiba zaka tena. Nilikuwa na mke wa pili, nitakaa na mke mmoja. Nilikuwa naweka wigi na makeup, ninaviondoa kwa jina la Yesu. Nilikuwa naweka mikorogo, leo ninaiacha. Ninakurudia wewe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio, Mungu ndio atatoka mbinguni, atasikia. Lakini unachukua gari unapiga panda, samee tauni iondoke, korona iondoke, ili ifanyeje? Na kwa hiyo ukitaka kutoka humo ndani, tauni isikuondoe. Maana kuna wengi wamekufa huko Marekani, wamekufa watu karibu 15,000, zaidi ya fikiri ya laki moja. Laki moja wamekufa. Tanzania leo 170 mpaka mchana huu. Huko kwingine Kenya zaidi ya 250 wanakimbilia huko. Watu wanakufa. Ukitaka ubaki wewe unayenisikia, tauni hii ikikuacha, rekebisha maisha yako kwanza, ili ukiachiwa kutoka nje waone mwenendo wa huyu umebadilika. Kwenye klabu wakumisi, mchepuko ukumisi. Amen. Uende kwenye dhambi zile, kwenye mikorogo, kwenye saluni wasikuone tena, kwenye dryer wasikuone huko tena. Wauza vipodozi wapate hasara. Wakusubiri yule mama alikuwa anachukua vipodozi, unamwambia, unapita pale pale, jamani, vipodozi sichukui tena, hata vile mlivyoniuzia juzi nimetubu, kwa hiyo nimenivitia moto vyote. Oh, ungetuletea hii ni dhambi, nimejifunza, nimejua ni dhambi, siwezi nikawaletea, nimevitia chooni vyote. Hasara ni ya kwangu na nimetoa hasara, bora iende huko. Mawigi yote nimeyatia moto, nimeamua kuokoka. Msipookoka na nyinyi mlikuwa mnaniweka wigi na dryer, mtaenda motoni. Usituambie hapa, ondoka pumbavu wako, wajinga wajinga. Lakini ujumbe umefanya nini? Tanzania isipotubu kwa kurekebisha kabisa, kuacha dhambi, na kuambia na sisi tunaweza kufikia hali mbaya. Muhimu tukachukua nafasi tukarekebisha maisha. Ndio maana mimi nazungumza na ambaye naweza kukusikia.